Umeibuka sasa utupaji hovyo wa hizi taka zinazotokana na huduma za afya. Ukiangalia baadhi ya wafanyabiashara au watoa huduma hizi za afya ambao sio waaminifu, ambao hawafuati ule mwongozo na utaratibu na sheria ambazo zimewekwa kwa mujibu wa Wizara ya Afya pamoja na sheria ya mazingira pamoja na kanuni zake, wamekuwa basi wakitupa zile taka au wakiwapa watu ambao sio wakandarasi walioidhinishwa na kupewa vibali, wakaenda kuzitupa zile taka sehemu wanayojua wao, ambayo haijaidhinishwa wala sio salama katika mazingira na afya za binadamu. Kwa mfano ukiangalia maeneo ya fukwe, haswa Coco Beach pale tulitembelea, tukaona wale vijana wanaokusanya taka wanakusanya taka za aina zote na kuzitenga. Utakuta taka zinazotokana na huduma za afya na zenyewe zipo. Unashangaa hizi sindano zimekujaje beach, hizi sindano au hizi sirinji zimekujaje huku kwenye fukwe, wakati kwenye fukwe watu wanaogelea. Tutafanya ukaguzi kuanzia vituo vya afya, zahanati, hospitali zote nchini kwa kupitia kanda zetu na makao makuu kuweza kubaini wale watu ambao wanaendelea kukiuka, na adhabu itatolewa, ikiwemo ikiwezekana hata kusimamisha huduma zake ili aweze kufanya marekebisho, kuokoa mazingira yetu, afya zetu, pamoja na kulinda rasilimali za nchi yetu. Baraza linatoa rai kwa mamlaka zote zinazohusika na usimamizi wa suala hili, taka hizi, kuweza kusimamia ipasavyo, ili kuondosha hizi taka zinazoweza kutupwa kwenye maeneo ya mazingira bila kufata utaratibu. Na wenye vituo vya afya, wenye zahanati, wenye hospitali wote wanatakiwa na wenyewe kuzingatia hizi taratibu zilizowekwa, kufuata sheria, kuweza kuteketeza taka au kusafirisha taka kwa mujibu wa sheria. Unapokiuka maagizo haya, ina maana utakuwa umetenda kosa kisheria na utachukuliwa hatua za kisheria. Kadhalika tunatoa siku 90, yani miezi mitatu, kwa wenye wote wenye zahanati, wenye vituo vya afya, wenye hospitali kuweza kuweka miundombinu madhubuti iliyopitishwa na Wizara ya Afya, kuweza kuweka miundombinu hiyo ya kuteketeza na kuhifadhi hizo taka. La sivyo, wenye maeneo hayo wanapasa kuwapa taka hizo wakandarasi ambao wamesajiliwa na wana maeneo ya uteketezaji. Wasitoe taka hizi kwa wakusanya taka hawa taka ngumu, ambapo mtu anaenda kuzitupa taka hizi maeneo ambayo hayaruhusiwi.
Ujue nini? Kuna stori mpya mjini. Iko hivi. Juzi Musa kaweka kachota. Joni naye juzi kati kaweka kachota. Halima naye nimeambiwa jana tu kaweka kachota. Hata huyo jirani yako huyo naye kaweka kachota. Kila mtu anaweka na kuchota. Unangoja nini? Ndiyo, habari ya mjini ni Chota Mapene. Kila mtu anashiriki kwa buku na anachota mapene. Kushiriki ni rahisi sana. Cha kufanya kama wewe ni mtumiaji wa Tigo Pesa, M-Pesa, T-Pesa, Halo Pesa, Z Pesa pamoja na Airtel Money, ingia kwenye menyu yako ya malipo, andika namba ya kampuni 553111. Kumbukumbu namba ni 255 au andika neno Global. Weka kiasi ambacho ni shilingi 1000. Weka namba yako ya siri, thibitisha na uweze kuchota mapene pamoja na zawadi. Hii ndiyo Chota Mapene. Kushiriki ni kuanzia umri wa miaka 18 au zaidi. Vigezo na masharti kuzingatiwa.